Karibu sana mtazamaji, mchezo umetamatika kati ya Young Africans dhidi ya wenyeji wake Fountain Gate pale Arusha. Young Africans alama tatu kazichukua na amerudi kunako kilele cha NBC Premier League. Simba mnyama ameporomoshwa tena kurudi kwenye nafasi ambayo amekaa kwa muda mrefu. Official, upo vizuri?
Niko vizuri.
Kama masikitiko.
Na anasikitika kwa sababu kuna sehemu moja, kuna mzee mmoja pale Mkuyuni Morogoro, ni anaitwa Mzee Tale, alinipigia simu akaniambia Simba tunaongoza eh? Nikamwambia lakini subiri saa 10 mnaweza mkarudi tena chini. Anasema mbona sisi tunarudi chini, Yanga wanaenda juu kila siku. Inakuwaje mwe? Nikamwambia hapana, ukiona nyinyi mnaongoza Yanga hajacheza mechi. Kwa hiyo mzee Tale kutoka pale Mkuyuni, mimi namuonea huruma kwa sababu Simba sasa hivi inamkondesha. Mimi nilivyomjua yule mzee alikuwa na kilo kama 90 80. Sasa hivi ukimuona amechoka na kilo 60 kwa ajili ya kuiwaza Simba. Sasa kwa hii Yanga, kama umeishindwa wewe mwanamme, usiwatume watoto wa shule. Hii Yanga hatumwi mtoto wa shule. Njoo mwenyewe upigane. Kama wewe umetushinda sisi tumekushinda, basi wewe haina haja kuwatuma watoto wadogo. Hutopata hata nukta. Yanga hii ninavyokuambia ni basi tu sheria zinatukataza. Lakini ilikuwa kwamba tukajiunge tukacheze World Cup live. Yes.
World Cup mkacheze.
Hii Yanga ni kama kuonea nchi ya Tanzania, kama unaonea watu wengine. Ilibidi sisi tuitwe World Cup tukachangamshe ligi au tukachangamshe kombe la World Cup. Young African, kwani hawawezi kusema kwamba Young African awe ni kama mgeni rasmi katika World Cup ili pale kabla finali acheze Yanga? Kwani hiyo haiwezekani duniani jamani? Hamtuoni
Malizane na kafu kwanza.
Kafu kuchukua kombe au kumalizana nini?
Kuchukua kombe.
Tunachukua ile kombe na tumechukua mara 4 mfululizo, na tunasema tunapochukua mara 5 mfululizo, kwani haiwezekani sisi mkatuita wageni rasmi kabla finali, labda icheze Yanga na Liverpool, Yanga au Yanga na Spain, ili tupate viburudisho kidogo. Hii Yanga inatupa raha. Unajua inafika kitambo, inafika kipindi yani mkeo na Yanga unaona bora Yanga.
Mkeo anakusikia official.
Mke wangu ndio ananisikia, lakini sasa Yanga, sikiza nikwambie, Yanga inanipa raha mara 3 kwa wiki. Sasa sometime mara 3 kwa wiki labda wewe kwako hadi Yanga inanipa raha.
Official, dakika 45 zilikuwa ni ngumu ambazo hazikuruhusu goli kwa upande wowote ule. Tuseme Fountain Gate alikuwa bora kwa kiwango gani katika dakika 45 za mwanzo?
Yes. Nilikwambia kwamba katika hii ligi kukaribia kuisha, kila timu ipo bora. Kila timu ni bora. Asikwambie mtu anapokuja kuongea maneno yake kwamba akaleta maneno tofauti tofauti machafu machafu. Hii ligi kwanza ni ligi bora. Ukisema kwamba ligi yetu ni bora, ina maana hata timu unaenda kucheza nayo huifahamu kama itasuluhu ama itakufunga. Kama ligi sio bora, ina maana kwamba timu unaenda kucheza nayo unapata matokeo ya kiuraini wakati wowote. Kwa hiyo Fountain Gate ni timu ambayo ni nzuri. Ni timu ambayo inafundishwa na Minziro, Baba Isaya. Ni timu ambayo ipo katika chati. Ni timu ambayo inatafuta kuendelea na ligi. Kwa hiyo unapocheza na timu kama Fountain Gate, akili zako zitulie. Wanachozidiwa timu kama Fountain Gate ni quality ya wachezaji. Na ndio maana na hata ukirudi katika watu waliofunga hayo magoli utaona nani na nani waliofunga katika haya magoli ya leo. Amefunga Dep, amefunga na Pacome, ambao ule mshahara wa Dep na Pacome wakijumlisha ni wachezaji wote wa Fountain Gate hawaufikii mishahara ya Pacome na Dep. Walichofungwa wale ni quality player ya wachezaji. Hebu angalia magoli jinsi yalivyofungwa, ni magoli mtu amefunga kwa akili yake ya kuzaliwa. Si unanielewa nikisema hivyo? Ndio maana nakwambiaje kwamba Fountain Gate amecheza vizuri, ila amefungwa na quality player za wachezaji wetu sisi. Na ndio maana unakuta mchezaji anachukuliwa Yanga hadi milioni 700, mshahara hadi milioni 60 analipwa. Hii ndio sababu ya quality. Hata Julio maneno haya huwa anaongea kwamba wale ni quality player imetuzidi. Kocha mkubwa Tanzania Julio anaongeaga kwamba player wametuzidi quality. Hiyo hipo. Sasa kama kocha mkuu Julio anasema hivyo, mimi ni nani nibishe kwamba quality ndio imetubeba? Lakini mbinu za yule mnyama, yule bwana mkubwa, yule majeshi Minziro, ni mbinu zake ni kali sana. Kwa Kwa hiyo Fountain Gate sisi tulivyocheza nao kipindi cha kwanza tukaenda mapumziko, tulivyokwenda mapumziko wale sasa wanakopo hawana ile kuzoea speed tuliwachezesha sisi. Wanaporudi mapumziko wanakuwa wameshachoka, miili ishakauka jasho. Wanapoanza sasa kujikokotoa mpaka waanze kutoka jasho lingine, sisi tushapiga chuma mbili. Baadaye ndio unakuta suluhu tunaenda sawa. Hiyo ndo akili ya mpira, hiyo ndo akili ya ukocha, kwamba hawa wakirudi kabla hawajavuja jasho wapigeni goli, fanyeni hivi na hivi. Ndio akili waliotumia Yanga, ndio tukapata matokeo yale. Au nikuchambulie zaidi kama kashasha, lile goli limefungwa sentimeta ngapi?
Lakini tunamuona Depu ameingia kambani na leo amepata nafasi ya kuanza katika kipindi cha kwanza, yani line up ya Yanga ambayo ilikuwa inaiendea Fountain Gate ameanza nayo. Kwa upande wa Depu, kwa jinsi ambavyo umemuona na ameingia kambani, tukimzungumzia na Prince Mpumelelo Dube ambaye kipindi cha hivi karibuni amekuwa anakosa nafasi nyingi sana kuliko zile ambazo anazigeuza kuwa magoli. Unaona Depu anastahili kuendelea katika michezo mitatu iliyosalia yenye pressure kubwa?
Kuna mwaka fulani tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Msuva. Huyu Msuva nitarudi na miaka hii sasa hivi. Huyu Msuva tulikuwa tunamsema na kumzomea anakosa nafasi. Kuna mechi moja tulikuwa tunacheza pale Taifa na Prison. Msuva kweli ile mechi akawekwa benchi. Sisi tunaenda mpaka half time, tunakwenda mpaka dakika 70, hata ile kosa moja tujapata. Ikabidi ainuliwe tena Msuva, tulikuwa tunamzomea mechi zilizopita. Msuva anaingia tu anaenda kufunga goli la kichwa. Na hapo hapo anapasuka anatoka nje. Hivi karibuni, miaka hivi karibuni tulikuwa tunamsema Mzinze kwamba Mzinze anaenda anaangalia chini, Mzinze afanye vizuri, lakini Clement Mzize Walidi leo hii tunamuona kwamba ndio striker hapa Tanzania, ni striker bora. Ukimuondoa John Bocco Mzawa hapa Tanzania katika ligi yetu, anaifuata ni striker Clement Mzize. Kwa maana hiyo ukimfananisha Depu na kuja kwa Dube sasa. Dube ukimwona anakosa kosa magoli ni kwa sababu anajua kujiposition na anajua kucheza na line kwamba nikikaa hapa mpira napata. Ukisema kwamba Dube hafai, ukimweka nje hata zile kosa kosa utazikosa. Kwa hiyo Dube ana nafuu na Dube ana maslahi ya timu na Dube anacheza kitimu. Ukimwona Dube kakosa basi ndio imekosa timu, sio hajakosa Dube. Dube anavyocheza katika hii Tanzania hakuna striker, lili striker mwenye goli 9 ligi yote ya Tanzania kama Dube. Hakuna mwingine yoyote ligi nzima hii. Striker anacheza namba 9 mwenye goli 9 ni Dube peke yake. Kwa hiyo mtu kama Dube huwezi kumkosoa kwa sababu anacheza kitimu. Kama Depu yeye ni mchezaji ambaye anakaga benchi na mara nyingine anaingia na kutoka, lakini leo amepewa dakika zake takriban labda 70, ameonesha kitu, amefunga goli. Striker ni namba. Yes, ni namba. Kwa hiyo namba ya Depu imembeba kwamba ni mchezaji mzuri. Na kitu kingine kinahitaji kwamba ni uvumilivu. Anapokuja hapa mchezaji Tanzania ni kumvumilia staili yake ya uchezaji. Je, unamchezesha vipi na unampanga vipi? Kwa hiyo sometime unamvumilia. Hata unaweza ukawa na mwanamke sometime akawa kikojozi, unamwacha kwa sababu ni kikojozi. Tafutie dawa, mtafutie tiba ili uendelee kuishi naye na kupeleka mbali kwa sababu hujapata mke. Lakini ni kuvumiliana. Unaweza wewe ukaoa alafu baadaye ukapata matatizo, mkeo akakuvumilia. Haya ndio mambo yanatakiwa kuvumiliana katika familia na katika soka. Mchezo wa soka ni familia, wote ni ndugu. Unapomwona Depu, unapomwona Sure Boy, unapomwona Faridi Musa, wanakaa sehemu moja, wanajisikia vibaya wanapokosa goli kuliko wewe unaokaa nyumbani. Wanajisikia vibaya wakiangalia klipu za watu zinavyowasema kuliko wewe uliokuwa nyumbani. Sasa wachezaji wetu wanapofanya makosa ama wanapotokea sintofahamu, ni kuwavumilia na kuwaweka sawa, akili kae, akili irudi. Tunasafiri, tumeenda Arusha, tumeenda Mwanza, tunaenda Zanzibar. Hata wewe ungekuwa unafanya kazi ya kuuza viatu, leo uende Zanzibar, kesho uende Mwanza, kesho uende Zanzibar, utachoka. Baada ya kutoa change 6,000 utatoa 9,000. Akili pia nao inachoka. Kwa hiyo wachezaji wetu pia nao wana muda mwingine tuwasamee wanachokifanya.
Uliniambia kwamba umezizoea raha za Okello. Yes. Kuna vitu ambavyo Okello alivifanya kwenye mechi zilizopita hatujaviona. Kwa upande wako kwanza unajisikiaje?
Nilikwambia raha za Okello ni sawasawa kumwangalia mtoto wa Ozu pale anapobebwa na Wema Sepetu. Okello ana raha zake. Kama hizo raha tunazikosa, basi kaka mkubwa Pacome anatuonesha zile raha ambazo tunazikosa kwa Okello. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana manabii wengi. Akitoka nabii huyu anakuja nabii huyu, amtegemei nabii mmoja. Ina maana kwamba inatufundisha kwamba huyu anapokosea huyu anakuja kuziba nafasi yake. Kama tujazipata raha za mtoto wa Wema leo, tunapata raha za bwana mkubwa Pacome. Alivyofunga Pacome, Yanga yote tumefurahi. Sisi nia yetu kubwa ni kubeba ubingwa wa CRDB. Sisi hatushindani kufunga magoli kwamba fulani amezidi kuwa ndo mfungaji bora, fulani sio man of the match. Man of the match zinajitokeza, na kama hivyo ninavyokuambia kwamba mchezaji bora wa mwezi wametoka kwetu takriban wachezaji watano. Kwa hiyo tunajivunia hayo mafanikio, lakini fanikio kubwa ni kubeba ubingwa basi. Una swali mwandishi wa habari?
Clatous Chota Chama akiendelea kuassist, ina maana kwamba namba anaenda kumkaribia Allan Okello kwa upande wa mchango wa magoli.
Yes, kama anakaribia ni bado hajamfikia, lakini kwamba tunasema anakaribia, lakini ndio mpira wa miguu. Clatous Chota Chama amekuja Simba, anaisaidia Simba kwa sababu Simba ni underdog, na Okello amekuja kuisaidia timu kubwa ya Young Africans. Ndio maana tunamuona na goli 11, assist takriban 7 6, huyo tunaondoka.
Vipi kwenye upande wa ushindani kwenye ligi kuu ya NBC, nafasi ya mpinzani unaiona wapi?
Simba nafasi yake ya pili anachukua. Azam namuona Simba atachukua kabla ya Azam. Nafasi ya pili.
Yaani Simba atachukua nafasi ya pili
kabla ya Azam. Azam anaweza kawa nafasi ya tatu. Simba naiona nafasi yake ya pili, anajitahidi nafasi ya pili anapata.
Mbona nafasi ya kwanza uiongelee?
Mavi. Subutu Simba achukue nafasi ya kwanza. Nafasi yake ya pili naiona hanachukua bila wasiwasi yoyote. Simba kuchukua nafasi ya pili hiyo ipo blaza. Nafasi ya kwanza atachukua Young Africans, mabingwa waliomfukuza Kibanga hapa, walimfukuza mkoloni hapa, Kibanga mpiga mkoloni. Hujasoma kitabu hicho? Yanga ndio boni ya hapa, Yanga yupo hapa kabla ya chipsi. Yanga maarufu kuliko lami hapa Tanzania. Yanga leo hii ndio bingwa hapa Tanzania. Na Yanga haachi ubingwa mpaka Rais Hersi anakwenda kuwa rais wa FIFA. Ndio sisi tutasema kwamba Yanga sasa enough.
Shukrani sana official.
Asante.